Sounds ambazo ziko ndani ni sound ambazo mimi ndo nimejiamulia. Kwa maana mimi sasa hivi naamua sound niipeleke hivi, na sio kwenye EP tu, sifa ya uongozi kwamba bana naiongoza ndege, naiongoza meli, naliongoza jeshi, unaelewa?
So mchezo.
Nachosema nisikilizwe.
Kitu cha moto sasa hivi ni EP mwanangu, yani 3112.
Say no more, my brother.
Big up sana kwako, bonge moja la EP. Mimi EP niliisikiliza alfajiri ya siku ambapo EP imetoka, lakini wakati niko njiani natoka Shaitown na kuja hapa, nikawa niko kwenye gari naisikiliza EP hiyo na replay ngoma zinakwenda zinajirudia.
Nashukuru sana. Yeah. No.
Cha kwanza kabisa ambacho mimi napenda kukifahamu kutoka kwenye ile EP ni ile artwork ambayo wewe najua kama artist unapokuwa unatengeneza album ama EP, issue ya artwork inakuwa ni kitu kikubwa sana.
Sasa. Yeah.
Ile cover photo ya pale juu.
Yes. Yeah.
This time around umeonekana umevaa nguo kama wale wanajeshi wenye vyeo vya juu kabisa au makapteni wa meli.
Yeah. Yeah.
Inspiration behind hiyo artwork ni nini?
Sifa ya uongozi kwamba bana naiongoza ndege, naiongoza meli, naliongoza jeshi, unaelewa?
Okay. So mchezo.
Nachosema nisikilizwe. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Of course picha yenyewe zile nyota ziko na maana nyingi kubwa zaidi, lakini kiufupi tu naweza kukuambia hivyo kwamba ni management imependa kwa sababu ile ina karma ya uongozi.
Okay.
Ina kusema nasema hiki nasikilizwa, unaelewa?
Okay.
Na ndio maana hata sounds ambazo ziko ndani ni sound ambazo mimi ndo nimejiamulia. Kwa maana mimi sasa hivi naamua sound niipeleke hivi, na sio kwenye EP tu, wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, sio mara moja, sio mara mbili.
Yeah.
Tumekuwa sisi ndio ambao tunabadilisha upepo wa industry nzima.
Yeah.
Kwa maana sasa hivi tunaamua tulete piano, okay, tunatulia na piano, wanaendelea, tukihama huku wanakuja huku, tukirudi mziki huu wanakuja, unaelewa, tukileta map tempo wanakuja nini.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
So management ilipendekeza ile kwa sababu ya hiyo kitu.